Hata mimi mwenyewe kitovu chako kilipozikwa napajua. Kama mbwai mbwai we ng'ombe nini? Hi!
Wacha. Rudi hapa. Huyo ni mtoto mdogo tu, sawa? Tutajua nini cha kumfanya.
Usiseme, usiseme, usiseme.
Pole sana dada yangu, ila nikwambie kitu kimoja, mi naweza kuifanya kazi yako vizuri sana bila hata hayo masharti uliopewa, ila siwezi kufanya peke yangu. Kuna watu lazima nishirikiane nao. Kwa hiyo nachokiomba kwako wewe ni muda wako tu.
Nashukuru tena, nashukuru sana kwa sababu nimechoka. Kila mwaka ni watu wa kumwaga damu zisizo na hatia, na kama hili litawezekana bila kumwaga damu, nitatumia hata akiba yangu yote niliyoweka, na hata kama nikiishiwa, nitajitahidi kuwashirikisha wanangu pia, tusaidiane katika hili.
Sawa Dambigiri, kama nilivyokuambia, kuna watu lazima niongee nao, kwa sababu mimi nikishazungumza nao na nikipata majibu nitakuja kukwambia. Cha muhimu wewe kuwa tu mvumilivu.
Nimekuelewa, na mpaka nimeamua kushirikisha wewe ni kwa sababu naamini katika uwezo wako. Kwa hiyo fikra zangu, akili yangu yote nazihamishia kwako.
Sawa dada yangu, ondoa hofu kwenye hilo, si tupo pamoja.
Jina langu ni Utete na makazi yangu ni Dar es Salaam, ila nimeianza safari yangu kutoka Dar es Salaam mpaka katika kijiji chenu kwa sifa za kaka yako, na hata nilipofika katika kijiji chenu ilikuwa ni rahisi sana kufika hapa nyumbani kwenu kwa sifa yake ya uganga bora wa hichi kijiji. Labda nisiwe mzungukaji sana, nisikatekate kona, acha niende katika straight point, na point yangu ni hii hapa. Mimi ni msanii wa music, naimba mziki R&B, zuku na miziki tofauti tofauti, ila lengo langu la kufika hapa, nataka aiboost nyota yangu, maanake naachia ngoma lakini hazifiki mbali, sipati nafasi ya watu kunisikiliza. Kwa hiyo na kama unavyojua kwenye hivi vitu ambavyo tunavifanya lazima mambo fulani yawepo. Nikasema nifike hapa nizungumze naye tujue namna gani atanisaidia, ili mradi hata nikiachia kazi yangu, kwa sababu nataka niachie EP iende mbali. So tafadhali, kama yupo, naomba unitie ili tulikamilishe hili jambo.
Sawa, kwanza niseme karibu sana.
Hii ndugu yangu ndio ushakuwa tayari sterling wa Kijapani na mapanga. Afu Ansi wewe, hivi kwa nini we Ansi wewe mwanamke anakutesa, afu mwanamke mwenyewe mmoja, ugomvi wako wewe na Kisofa ndio unapelekea mpaka unachukua panga mkakatani? Ah, Hansi, basi umekosa wanawake kijijini pote hapa, hata sabuni uzioni. Unakosea bwana. Ah, huo sio wanaume huo. Yaani umri wako huu hauendani na unachokifanya.
Nategemea labda kwa sababu umri wako ni mdogo sana, ufahamu nini maana mapenzi, lakini hakuna kitu ambacho kinachouma kama mapenzi. Mapenzi yanaumiza sana, mapenzi yanauma sana, lakini mapenzi yanauma hauwezi kufananisha na mfano ya aina ya kitu chochote kile.
Asante sana.
Na pili, itabidi usubiri hadi atakapoamka nimwelezee matatizo yako yote ulioniambia. Yeye ndo ajue atakusaidia vipi.
Haiwezekani kuniamshia?
Hapana kakangu, kwa sababu kanuni zake akilala haamshwi hadi atakapoamka mwenyewe. Kwa hiyo hapo sina la kukusaidia, ingawa hata mimi mwenyewe nilikuwa na uwezo wa kukusaidia tena vikubwa sana.
Sasa dadangu, hivi umeniambia unaitwa dada nani vile?
Dakipere.
Dada Kipere. Sasa dada Kipere, kama jambo linawezekana, si tulimalize tu, yaani tuweke usiku mm?
Kama unaweza tufanye jambo liende. Mimi nina shida ya kufika sehemu na nakuahidi dada Kipele, kama nitafanikiwa katika mziki ambao naufanya, siwezi kukusahau wewe. Mimi nitakubadilishia ya maisha, mziki una hela dada. Tufanye kitu basi, eh?
Ni kweli unachokisema. Hata kama mimi nina uwezo mkubwa wa kukusaidia, lakini siwezi kuchukua mamlaka hayo kwa sababu ni lazima nimfikishie kaka yangu. Yeye akupe tiba, ajue mwanzo na mwisho, ndo anipe mimi jukumu la kukuendeleza wewe na tiba.
Basi sina budi, inabidi nivumilie tu.
Asante.
Sawa.
Sawa, naomba msubiri, atakuja tu.
Sawa, hamna shida.
Haya, sawa.
Kwa sababu ni hisia ambazo zipo ndani ya moyo wake.
Sasa nikwambie tu kitu kimoja. Hapa Hansi, uweze ukatoka na panga lako hapa ukaenda huko ukazani wana kijiji hawajui. Wana kijiji wa umu washenzi waweza wakatulia wasubiri tu ufanye tukio lako na wao waje mfya wakufanye mfye. Ningekuwa mimi jitu la miraba minne usingenitisha na hilo panga lako.
Nisikize kwa makini. Mimi hata kama nikiua haikuhusu, haikuhusu wewe, kwa sababu wewe si ndugu yangu, wala haupati hasara aina yoyote ile. Kwa hiyo nikiua hata nikichinja haikuhusu.
Sasa naomba uniachie. Hansi, yaani mimi wa kujikojolea kweli unanichimba mkwala ndugu yako? Hii, jitu la miraba minne. Ah, kwenye panga sio jitu la miraba minne tena, ila fresh Kenge boy manyoya Shens type.
Yaani rafiki yangu yule mwanaume mi naona tu bora niachane naye, kwa sababu nilimchukua nikaenda naye nyumbani. Tulipofika nyumbani nikakutana na bibi yake akiwa anatoka ndani kwangu, hali ya kuwa mimi mlango nilikuwa nishafunga. Hasa najiuliza aliingia jengeaje ndani kwangu? Ndo hapo nakuwa sielewi. Yaani naona tu ni bora niachane naye, simtaki tena. Na hapo ndo ninapoamini yale maneno yako shoga yangu, kumbe ulikuwa upo sahihi kabisa.
Umeshamaliza kuongea na mimi niongee? Nasema hivi, umeshamaliza kuongea na mimi niongee?
Sasa mbona unanijibu hivyo shoga yangu, hali ya kuwa mimi nakueleza hisia zangu?
Hisia zako zipi? Ulivyokuja kwangu kuniomba ushauri, nilikwambia kabisa ndoto zako hazitaweza kufanikiwa, yule mwanaume hakufai, lakini ukawa unisikie shoga yangu, unajiona ndio wewe mama umependa, umependa haswa. Haya, ona sasa kilichokukuta. Mimi siwezi kuingilia mapenzi ya watu. Wewe kama ulikuwa unampenda endelea kumpenda. Mimi yangu ndo hayo, nishamaliza kuongea.
Lo! Yaani kama Ibilisi angekuwa amesimama vizuri, saa hizi mngekuwa mshagawana majengo ya serikali. Kama wewe uko mchwari, mwenzako angekuwa kituo cha polisi. Kwa nini umefanya hivi mwanangu? Kwa nini ujichukue sheria mkononi?
Mama, matatizo gani tena hayo? Ha? Yasoisha. Kama matatizo na ule bwana, mimi tumemaliza. Amekuja nyumbani, tumeongea, yameisha kiamani kabisa. Sasa hapo tena mama, matatizo gani anayokuwa alojua? Ha? Hapo hakuna matatizo aina yoyote, sisi tushamalizana. Mama, safi kabisa, amani.
Na kama umeamaliza basi iwe kweli. Na kutaka kuthibitisha hilo, ninachoomba uende kwa muombe msamaha mwenzio. Yule ni mkubwa kwako. Mbona mlikuwa mnaishi vizuri tu? Mwanamke ndo aje kuwagombanisha nyinyi? Kisofa, usiwe hivyo mwanangu. Angalia tatizo lililo mbele yetu. Unataka kuongeza matatizo mengine. Nataka mimi niwe msaada wa nani? Nikusaidie wewe au nimsaidie baba yako? Nachokuomba kaombe msamaha mwanangu. Tafadhali.
Ata. Mie.
Odi.
Bado nimekuita mwanangu, umenyamazia.
Mama.
Bado mwanzo nimekuita mwanangu, umeninyamazia, hujaniitikia Mabuti.
Bi mkubwa, mimi sijaja hapo najua. Mimi ndio kwanza nafika sasa hivi mwanao. Lakini mama, mara nyingi sana ulikuwa unasema kwamba uchungu wa mwana ujuae mzazi. Lakini pia hata sisi watoto tunaujua uchungu wa mzazi. Mbona mimi nimetoka mama sijakuacha hivyo? Mbona hali imebadilika ghafla?
Mabuti.
Ndiyo mama.
Naumwa. Naumwa wako. Lakini usipeleke hospitali mwanangu. Utasumbuka. Nipeleke kwa waganga.
Nitoke mguu mosi, mguu pili. Niende nikamwombe mwanaume mwenzangu msamaha. Mama, mtu ana madevu kama mimi nikamwombe msamaha. Msamaha gani huo? Mama, utakuwa unyonge. Huo utakuwa unyonge. Hata watoto wa Riziki Road wataniona mimi nimekuwa mtoto wa aina gani? Nimekuwa mtu wa aina gani? Hapana mama. Mimi kwa kwenda kuomba msamaha siwezi. Ah, hiyo mbaya hiyo. Ah, hapana mama. Labda kama wewe unataka msamaha au unataka ujilizishe, nenda wewe. Utoke uende kaongee naye, sio mimi.
Sawa. Mimi nitaenda kuongea naye. Lakini sitaki hili swala lijirudie tena. Sitaki mwanangu, matatizo nilionayo yananitosha. Baba yenu amelala humu ndani, tunashindwa hata cha kufanya. Wewe unichanganye, ndugu yako naye anichanganye. Mimi nitakimbilia wapi?
Basi mama, mimi nimekuelewa na hutaoniona tena au kusikia mimi nimefanya vitu kama hivyo. Ni upepo tu umenipitia au upepo mbaya. Ndio shida nayo twagamalaga. Tuangalie tu hali ya baba basi. Yameisha.
Bi mkubwa, nikupeleka kwa waganga?
Sio sahihi kabisa.
Sawa.
Leo macho yangu nachokiona siamini, maana sijitambui nimelala ama niko hai. Nipo kama sipo, yanayotokea nayaona, ila kitendawili kutegua nashindwa. Mama natabika, eti tiba yangu ni mapenzi anitibie, uchungu ndo unaontesa, ili mradi tu mwanaye niokoe. Kimbunga, umemdanganya mama yangu kwa uganga. Ewe kimbunga, uloyafanya mie kamwe sijapenda. Kimbunga wewe, umemdanganya mama yangu kwa uganga. Kimbunga, lofanya bado mimi sijapenda baba.
Blaza, mimi nimehangaika sana, na katika uhangaikaji wangu nimedhulumiwa na waganga wengi sana ambao sio wa kweli. Mpaka nimefika kwako, nimesikia kwa watu wengi sana sifa zako, na ndio maana nilipofika nikazungumza na sister wako, na imani dadako akakwambia kila kitu.
Bwana, hebu nisikilize. Habari ya kuniambia dadangu kaniambia hiki kaniambia hiki, nitashindwa kukuelewa. Yeye sio mwenye shida, mwenye shida ni wewe. Kwa niambie nini kimekuleta hapa kwangu?
Sawa, mimi nitakwambia kila kitu. Mimi ni kijana muhangaikaji, na uhangaikaji wangu nahangaika upande wa mziki. Mimi naimba miziki tofauti tofauti, na siko katika level mbaya sana katika mziki wangu, nafahamika, isipokuwa sijafika katika yale malengo ambayo mimi nayakusudia, yani ya kuwa maarufu zaidi hapa nilipofika.
Mimi mwenyewe niliweza kumuona kwa macho yangu akiwa amembeba mjomba wake, na tena alikuwa akielekea porini. Na kwa maelezo yako ulionipatia, Kuwa ulisikia kelele pale nyumbani kwake. Hapo napata mashaka, huenda wakati ule alikuwa akielekea naye porini, kuna jambo baya alikuwa anaenda kumfanya.
Hilo swala unalosema linaweza likawezekana. Kama unasema kwamba mkuta kambeba taxi bega mgongoni, wanatoka tena vichakani. Ah, yule jamaa mbaya. Du,
Sawa, kama na wewe aliweza kukutokea hayo, lakini mimi nikuahidi kitu tu, endapo itatokea kitu chochote au tatizo lolote kuhusu yule kijana, mimi nitakuwa tayari kuwa shahidi kusimama katika hiyo kesi.
Mimi mwenyewe nitakuwa shahidi namba hizo namba moja, kwa sababu sipendi ujinga. Yaani mimi niko tayari kusimama akidete na hili swala mpaka kieleweke.
Tatizo lenu nyinyi walevi huwa mna maneno ya uongo sana, si ni kwa sababu huwa mmelewa. Sawa, lakini tena kuna kitu ambacho huwa nakihisi, kwa sababu yule mjomba wake yule inaonekana ana mambo ya Kiswahili, yaani mambo ya kishirikina.
Kwa hiyo kwa sifa zako nyingi ambazo nimezisikia kwa baadhi ya watu, kwa marafiki zangu, nikasema nifike kwako nitapata msaada. Tafadhali kaka, naomba nisaidie, nisaidie brother, mimi siwezi kukusahau.
Hilo linawezekana
Kweli kaka?
Kabisa.
Nakuahidi bro, nitafanya kitu, yani mimi kitakuwa surprise, ila nakuomba sana brother, naupenda sana mziki, nisaidie kaka, nisaidie.
Na mimi kawaida yangu nina uwezo wa kukufanyia tiba hata bure, ila ukifanikiwa na ukinidhulumu, basi mafanikio yako inawezekana ukala chini ya mchanga. Una mke?
Ah, mke sina.
Una mtoto?
Ya, mtoto ninaye. Kuna binti tu nilipita naye huko, sasa hivi yupo kwao, mimi nipo kwangu, ndo yuko na mtoto wangu.
Afu hiyo swala kaa ina kitu, kwa sababu mimi mwenyewe siku moja ni mchimba mkwala, aitaka kuletea mambo ya kishirikina shirikina, nikamwambia we Katompa, nitakuumiza. Eti anataka kuniloga, anitokezea kwenye poli, takugonga. Kama basi samani kichwa fimbi yaishe. Nikamwambia hapo umeongea, haya tembea. Akakimbia Katompa, ndo hapo aliponea chupuchupu. Ndo hivyo, lakini ndugu yangu, tujitahidi kwenye hili swala tukae kichwa macho.
Sawa, maana mimi naona tukiendelea kuongea hatutamaliza. Wacha mimi nielekee huko, na sehemu nilikuwa naelekea mara moja.
Samani, hivi una 5,000 hapo?
Sina hiyo 5,000 ila nina 3,000.
Basi nikopeshe hiyo 3,000, 2,000 nitakudai.
Umesema unataka shilingi ngapi?
5,000.
Yaani na hili jua kweli. Unaniomba 5,000 ili ukanunue pombe. Wewe chizi nini?
Da! Mshika mbili mmoja umponyoka. Hatujamaliza swala la Katompa, nimeomba 5,000. Amenikomesha. Azam.
Kwa hiyo mtoto naye anaitwa Junior.
Sawa, kama una mtoto hilo limeisha kabisa, tena bila shaka. Ila sasa inatakiwa ubaki hapa kwa muda kama siku mbili tatu, ili tuweze kufanya hiyo tiba vizuri.
Yaani limeisha?
Eh.
Ya, sawa sawa. Kwa kiu ambacho niko nacho katika moyo wangu, hata ukaniambia nikae nusu mwaka, mimi nina nia ya kufikia malengo yangu.
Basi sawa, mpe dadangu huo mzigo wa kuhifadhia.
Sister.
Eh.
Sasa basi mimi niko ndani na dada yako.
Haina shida. Anataka kuwa maarufu zaidi ya hapa alipokuwepo. Inawezekana, ila awe tayari tu kwa masharti yangu.
Bwana Shamba, Baskeli vipi Sheli tena? Na unajua kabisa nilikuwa namtegemea bi mkubwa wako katika ule msaada niliokuomba. Na huu mguu unavyoniona ndio nilikuwa nakuja nyumbani kwenu. Mama amekumbwa na nini tena ndugu yangu?
Sikiliza mwanangu Pepe, balia ni misanda kama unavyoweza kuona. Nakumbuka mara ya mwisho ulisema kwamba unahitaji msaada kutoka kwa bi mkubwa wangu, lakini bi mkubwa wangu kama unavyomuona hoi hai, hazungumzi wala hacheki. Kwa hiyo kiufupi, mwanangu Pepe, kupata msaada kwa bi mkubwa wangu kwa muda huu never.
Mabuti, mimi napata wapi tena msaada mwingine ndugu yangu? Na kati nimeshakwambia kabisa Pashambe simwamini. Bi mkubwa wako pekee ndo msaada kwangu. Sasa uone kama unanipa tena mtihani ndugu yangu wa kwenda kutafuta msaada sehemu nyingine Mabuti. Mimi nitafanikiwa kweli mambo yangu haya?
Sina chengine cha kukusaidia zaidi ya kukushauri. Unaweza ukatafuta mtaalamu mwingine wa kuweza kukusaidia, lakini kwa bi mkubwa wangu.
Sawa, nimekuelewa. Lakini kwa kuwa mlikuwa mnaelekea huku juu, basi twende tuongozane wote ndugu yangu.
Sawa. Sawa sawa.
Kaka, safi tu, kwema.
Vipi? Kwema.
Afadhali hata tumekutana, maana nilikuwa nakuja kwako,
Kwangu mimi?
nilikuwa na mazungumzo na wewe kidogo.
Ah, haina shida. Sasa kwa hiyo tuzungumzie hapa panafaa au tu nyumbani?
Hata hapa sawa, kwa sababu hamna movement yoyote.
Sawa, nakusikia.
Kuna tetesi nimezisikia kuwa umegombana na mwanaume mwenzio kisa mwanamke. Sijajua mwanamke mwenyewe ni nani.
Ni Kichenchede.
Bro, si unajua mke wa mtu, na umepata wapi ujasiri wa kutembea na mke wa mtu wakati unajua kabisa mke wa mtu? Bro, mke anauma, mke wa mtu ni sumu.
Lakini mimi sikufahamu kama alikuwa ameshaolewa. Sikufahamu kabisa. Lakini baada ya kutokea ugomvi huu ndio nimejua kila kitu kuhusu yeye.
Jaribu kukaa naye mbali, maana atatokea matatizo ambayo wewe mwenyewe hujatarajia. Usitake kuishi kwa vita. Sawa kaka? Kwa upeo wangu mimi mdogo, nachokijua mke wa mtu hafai kutembea naye, hafai kabisa. Sasa sijajua wewe unafikiria nini juu ya hilo.
Kichenchede. She confused my head. She's confused my brains.
Kaka, tumia rangi yako kufurahisha moyo wako. Wanawake wapo wengi sana, kwani lazima yeye tu?
Sawa mdogo wangu, nimekuelewa.
Hebu nisikilize Kichenchede, umekuja kwangu kunielezea juu ya matatizo yako na nimekusikiliza nikakupa ushauri tu. Ukiona matatizo yamekuzidi, uje nyumbani kwangu nitakupokea kwa mikono miwili. Lakini mume wako anasimamisha pale barabarani, anaambia eti umefanya mke wangu kukimbia. Hivi mambo hayo mume wako ameyajuaje kama wewe bila kumwambia mume wako?
Unataka kusema? Hapana, hapa kuna kitu.
Kitu? Kitu gani? Usitake kunichezea akili. Wewe yule ni mume wako, unalala naye unaamka naye. We! Hey.
Ndio, kuna kitu. Mambo tuliongea mimi na wewe tukiwa watu wawili, Na nilikuamini kama rafiki yangu, na ndio maana nikaja nikakuelezea nikiamini kwamba hata likitokea la kutokea wewe utakuwa msaada wangu. Leo hii ukaniambia mume wangu mimi amefahamu kila tulichoongea. Hapana, usicheze na akili yangu. Naomba uniambie kweli, wewe unatoka na mume wangu.
Mimi mumeo nimpeleke wapi yule mtu mfupi kama yule? Kwanza mume wako ana gubu, simuwezi.
Momo, usitake kunichanganya unajua. Haiwezekani vitu tulivyoongea sisi wawili. Leo hii mtu ambaye alikuwa hayupo hapo wakati tunaongea haje avijue na uniambie amekufuata. Wewe ni snitch. Nadhani umenisikia. Na ni hivi, wewe unatoka na mwanaume wangu Momo.
Ama kweli Fadhili mfadhili mbuzi, binadamu wana mauzi. Kichenchede una mauzi.
Nikiandika kitabu cha uzuri wa huyu mtoto astatosha kurasa. Nikiandika kitabu cha sifa za huyu mtoto astatosha kurasa. Maswali ni mengi naulizwa, nilifanyaje mpaka mtoto akanasa.
Oa, vipi babu?
Fresh kabisa. Mwenye nyumba nimemkuta hapa.
Mwenye mji yupo.
Samahani kicha wangu, naomba kaniitie na shida naye.
Taratibu zake huaga akiwa na kazi, haswa akiwa na mgonjwa, hatoki kabisa nje, hata kama kuna mtu anakaribia kufa. Hizo ni taratibu zake.
Sikia mwanangu, bi mkubwa wangu anaumwa sana, anaumwa kishenzi mwanangu, si unajua.
Unajua hii hali inayoendelea sasa hivi mimi inaniumiza sana. Nyinyi ni watu mmeishi vizuri sana kwa muda mrefu, mmeishi kama ndugu au tumeishi kama familia, lakini leo kitu kidogo tu kinataka kusababisha nyinyi msambaratishane mpaka inafikia hatua ya kutaka kutoana uhai. Kweli? Kwa nini wanangu? Eh? Alafu wewe ni mkubwa, kwa nini unashindwa kutumia ukubwa wako? Ina maana ukubwa unakushinda. Mpaka mimi leo napita kitanga na njia kuja kuongea na wewe ni kwa sababu hii hali siipendi. Mnaiona hii hali ni nzuri kweli?
Mama, kichefuchefu si kwa mwanamke mjamzito peke yake tu, kinaweza kumkuta mtu yoyote yule. Ila kwa sasa mimi tayari nishakuwa kichefuchefu, kwa sababu siku zote anayeanza haonekani, lakini anayemaliza ndio anaonekana. Mimi sina shida naye aina yoyote ile, kwa sababu tayari nishazungumza naye tukaelewana kwamba tuyamalize, kila mtu aishi kwa amani, kila mtu afanye maisha yake. Mimi sina shida naye kabisa kabisa kabisa, lakini nashangaa ameamua kuja nyumbani kwangu akiwa ameshika silaha na kunitishia amani akiwa kwenye himaya yangu. Hiyo ndio sababu ya msingi mpaka mimi nikajisikia kufanya yale ambayo nimeyafanya, lakini sikufanya kwa makusudi kabisa kabisa.
Kwa nimemleta hapa, wewe ni mtaalamu aweze kunisaidia bi mkubwa wangu akae sawa.
Lakini mbona bi mkubwa wako naye anaonekana ni wale wale?
Hilo sio jukumu lako, hayakuhusu. No research, no kwinjabo. Msela kula kwa jasho.
Nisikilize, kama unataka kumwacha bi mkubwa wako, unaweza ukamwacha hapa. Akimaliza kazi zake atakuja kumshughulikia.
Kitu ambacho hakiwezekani. Bi mkubwa wangu nikimwacha hapa dakika 5 anakata kamba.
Na stori ni nyingi naulizwa ilikuwaje mpaka mtoto akadata. Tena mtoto ana kishepu nzuri, sura, vitu navyopendaga. Nikiandika kitabu cha sifa za huyu mtoto astatosha kurasa.
Hapo kweli amekosea, ingawa yeye mwenyewe ana haki, kwa sababu yule ni mke wake wa ndoa. Hata kama ingekuwa ni wewe, huenda ungefanya hatua yoyote ile mbaya zaidi. Hata hiyo alifanyia inawezekana ikawa ni ndogo, lakini huyo mtu mnayemgombania yuko wapi sasa hivi? Mara anasikika huko yupo sijui yupo Bagamoyo, mara sijui anasikika yuko Mlongotini, mara wapi. Nyinyi hapa mnakalia kugombana. Muda huu si mngechukua hatua kwenda hata kumuona baba yenu? Mimi nahangaika, nyinyi huku mnagombana. Kweli sijapenda. Na kama umeamua kuyamaliza basi uyamalize kweli. Hii hali mnaweza mkafikia pabaya sana.
Mimi sitaki ijirudie.
Mama, mimi nimekuelewa. Nimekusikia.
Hicho ndicho kilichonileta, si kingine. Acha nikuache, maana baba yenu nimemwacha peke yake kule, na mnajua niko mwenyewe tu. Ni bora wakati huu mngetumia hata tujadiliane tunamsaidiaje yule mzee kuliko nyinyi kuendelea kugombana.
Sawa mama, na pole sana.
Asante mwanangu. Haya, nikuache.
Kichenchede, hakuna mtu yote anatambua kama unaishi hapa zaidi yangu mimi, na sijaona sababu ya wewe kujificha hapa. Ujinga wote umesababishwa na wewe mwenyewe, kugonganisha magari ovyo bila sababu ya msingi. Ningependa urudi kwa mumeo.
Unajua nini Kivumbi? Yaani mpaka dakika hii moyo wangu umeshaingia na ulakini mara baada tu ya kujua kwamba wewe ni mtu pia unayefahamu kuwa mimi niko hapa. Natambua kabisa kwamba hapa duniani hakunaga siri ya watu wawili. Siku zote siri ni ya mtu huyu mmoja. Kitendo cha wewe kujua hili, ni kweli kwamba hautaweza kuenda kumweleza kaka kwamba mimi ninaishi hapa?
Kichenchede, siwezi nikamwambia kakaangu. Kikubwa anachokitaji mimi urudi kwa mumeo, maana kakaangu na mumeo washaelewana na ugomvi umeisha.
Habari ya saizi mama?
Salama. Vipi tena?
Mamangu, hali ya mamangu mzazi imekuwa mbaya, anaumwa kwelikweli siku ya leo. Nimekuja hapa naomba unipatie msaada mamangu aweze kuwa sawa. Sina sehemu nyingine ya kukimbilia zaidi yako.
Kauge leo. Kabebwa kama mtoto. Si anajijia jeuri huyo. Haya, muingize ndani. Sasa nisikilize.
Ndio.
Mimi nataka tuongee kidogo, lakini hatuwezi kuongelea hapa kwa sababu sitaki mama yako asikie hapa. Tutoke hapo pembeni kidogo.
Ila kuna shida bi mkubwa.
Ndapo hujarudi nyumbani, nitapaswa nimwambie ukweli mume wako kama unaishi hapa.
Kivumbi, sije kama unanichoma. Naomba nihakikishie kwamba mimi nitakaporudi kule hakuna lolote litakalotokea, kwamba nitakuwa katika sehemu salama.
Ndio.
Labda tu nikwambie, mimi niliondoka tu baada ya kuona lile tatizo limetokea na mume wangu hakuchukua maamuzi yoyote, hata kunisema hata nini. Ndio hicho kilichonifanya mimi nikaja huku. Lakini sio kwamba nimeondoka kwa sababu labda namchukia mume wangu, hapana, nampenda na hapa nilipo nimemkumbuka sana tu. Lakini kwa kuwa umeniambia kila kitu kiko sawa, mi sina budi kurudi kwa mume wangu.
Yeah. Kama kweli utarudi, fanya hivyo, lakini kama hutaki kurudi, I don't care, mimi nitamwambia.
Sasa bwana, wewe nisikilize kwanza.
Wewe unajua kabisa mimi na mama yako tulikuwa hatuelewani tena, chui na paka. Sasa leo unamleta mama yako nimsaidie. Uliona wapi mafahali wawili wakakaa zizi moja? Hmm?
Sijai kuona, lakini nakumbuka bi mkubwa kuna siku ulishai kunipa dawa na ukaniambia nikafukie mtaani kwetu tena mlangoni, nikiamini kuwa matofauti zenu na bi mkubwa zitaisha, bila kujua kama bi mkubwa anaweza kumtokea matatizo kama haya. Na ndio maana ilivyotokea moja kwa moja kimbilio langu kwa nani? Kwenye Kigumi ambaye ndio wewe, nikiamini kwa bi mkubwa wangu anaweza kupata msaada.
Mimi nimekuelewa, lakini ufahamu kwamba kufa kufaana.
Unamaanisha nini bi mkubwa?
Nimebeba vitu vizito kifuani mwangu, kuishi kwa furaha manunguniko, hakimu ni kinywa changu, nina nyingi siri vitisho kifuani mwangu, sijui niendako hata nilipo. Ya Rabbi linda uhai wangu, mwenzenu najua mengi sana, tena natamani kuyasema, ila nahofia nikisema tapingana na wakubwa, ila da inauma na shirki nyingi wanazofanya wengine kwa macho ninayaona, ila nahofia.